Naam, mtazamaji wa Costa TV, zipo taarifa zinazomwelezea Luis Miquissone ambaye aliwahi kucheza kwa mafanikio makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba na hatimaye kuuzwa Al Ahly ya Misri. Habari za kina katika mitandao ya kijamii kwa hivi karibuni zimeeleza ujio wake kwa mara nyingine tena Simba. Sasa chanzo cha Costa TV kimeifuata taarifa hiyo kwa kina na kubaini namna ambavyo Simba imeshamalizana na Luis Miquissone. Mchezaji huyo kwa sasa kila kitu kipo sawa na kinachosubiriwa ni muda tu kutangazwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone, lakini habari za kina za kuaminika zinabainisha ukweli ni kwamba Luis Miquissone ni mnyama tena. Naomba nifungue tu taarifa hii kwamba Luis Miquissone kwa asilimia 100 ni mnyama. Luis Miquissone kwa asilimia 100 ni mnyama. Ni wekundu ambao umepata nafasi ya kumsajili tena ama kumrejesha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi karibuni ataelekea kule Uturuki kuungana na wekundu wa Msimbazi Simba katika kambi nchini humo. Kwa sasa yupo hapa Tanzania. Pana shaka taarifa hii ni habari njema kwa mashabiki wa Simba na wapenda soka hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwani ni mchezaji ambaye anaonekana kwa lulu awapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Luis Miquissone amekuwa sio bora sana awapo nje ya Simba tangu kujiunga na Simba, akitokea kule Mamelodi Sundowns Afrika Kusini pia likipiga, lakini vile vile alipouzwa Al Ahly amekosa kupata namba ya kwanza na hatimaye kutolewa kwa mkopo. Sasa ni zamu ya watu wa Simba kufurahia ubora wake. Swali linakuja, je, Luis Miquissone ni yule yule ambaye Simba imemuuza ni takribani miaka 2 sasa? Ubora wake utakuwa ule ule? Simba itakuwa imelamba dume au Simba itakuwa imepigwa? Maana yake kikawaida mchezaji umri unapoenda na kama anapoteza mwendelezo wa kiwango chake, ni wazi inawezekana akawa si Luis Miquissone yule kwa ubora. Lolote linawezekana kutokea, aidha kuwa katika ubora ama kutokuwa katika ubora. Lakini yote kwa yote, Luis Miquissone kutoa Simba, kila kitu kipo sawa kwa sasa, ni asilimia nyingi kweli. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.